Tunaendelea kuwepo katika maonesho ya 48 ya Sabasaba bwana, hapa katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Temeke jijini Dar es Salaam. Nimerudi tena sehemu nzuri ya kufanya watu wapendezeshe nyumba zao bwana. Niko Amal Carpets hapa kwa siku nyingine tena. Kilichonishangaza leo hii bwana, nimekutana na carpet ya shilingi 7,000. Nikashangaa. Sasa 7,000 unapata carpet za kuweka ndani kwenye sebule yako. Nikasema hapana, namtafuta Miki aweze tuzungumze naye kuhusiana na hili. Lina ukweli wowote ama vipi? Maana tumeona wateja wanaendelea kumiminika katika eneo hili. Wengi ukutana nao nje wanakuambia tumeenda kununua carpet 6,000, 7,000, 20,000, 30,000. Ni kweli. Hiki ndio kimenifanya nirudi tena hapa Amal Carpets na niko na Miki. Mambo vipi?
Safi kabisa brother, niambie.
Fresh kabisa. Kwanza hili ni kweli 7,000?
Hii ni kweli 7,000 mzee.
Hili 7,000.
Hilo ni 7,000 kabisa yani.
Naweka kwenye mlango wangu vizuri kabisa.
Hii unaweka mlangoni safi kabisa.
7,000.
Na material ni bora bado.
Miki, hizi carpet mnazouza bei rahisi ni kwa sababu kwa msimu tu wa Sabasaba na mkimaliza Sabasaba mtarudi kwenye bei zenu za zamani.
Naam.
Hii ni promotion ama ndizo bei zenu? Maana tunashangaa, watu wanashangaa sana nje huko.
Hapana. Hii tunaitumia fursa hii kama utambulisho kwanza. Hii tunaitumia fursa kama utambulisho kuambia Watanzania kwamba sisi tumekuja kuwakomboa.
Okay.
Tunawakomboa vipi? Kwa kuwaletea bidhaa bora, lakini bei tumezingatia. Kwa sababu tunajua kila Mtanzania kitu kikubwa anachokipenda ni kupendezesha nyumba yake. Sasa sisi kama Amal Carpet tumekuja na suluhisho kwa kuamini kwamba kila nyumba inastahili kupendeza. Sasa ndani ya maduka yetu tukiondoka hata Sabasaba, bei atakutana nazo hizi hizi.
Hizi za 55,000, 30,000 kama ulioshika.
Ehe. Yes, kama hili.
30,000 ile mlimuona hii hapa.
Hii 30,000 kabisa hii mzee. Kama unavyoiona ni 30,000. Hizi ni corridor runners, zinakuja na rangi mbalimbali na kama unavyoiona ni ndefu kabisa, inafika mita 2 na imeshiba, ina nyama.
Na imeshiba.
Ninachoweza kuwasihi ni kwamba kwa msimu huu wa Sabasaba wawahi kwa wingi sana, waje wajiwaie vitu vizuri, kwa sababu sisi tendency yetu ni kubadilisha mzigo kila baada ya muda fulani. Kwa hiyo mzigo unaouona hapa ukiisha, tukileta tena sio hizi, tunaleta tena bora zaidi na bei nafuu zaidi, tofauti tofauti.
Ndio. Na zenye rangi maua tofauti tofauti. Na bei za kwa
Bei ni ile ile. Sisi tumejikita kwa kuwaletea zulia za bei che kabisa.
bwana hivi.
Kwa sasa kitu ambacho tuna zawadi nono tumewaandalia watu wa mkoani. Tunawataarifu ya kwamba tunakuja na tumeshawafikia.
Sawa.
Tunasubiri tukimaliza Sabasaba tuta launch maduka yetu kwenye mikoa ifuatayo ambayo ni Mwanza, Arusha na Dodoma. Na tunakuja kwa kasi, mzigo utakuwa ni mwingi sana. Tunawahimiza tu wateja wetu kwamba wakae mkao wa kula, wafuatilie page zetu, watapata taarifa kubwa kabisa kuhusiana na mzigo wetu ambao tutawapelekea huko mikoani.
Na peji zenu zote zinapatikana Amal Carpets, Amal Carpets.
Ni Amal Carpets.
Ukienda Instagram nini hivyo hivyo.
Yes, ni Amal Carpets.
Aha.
Na pia hata kwenye maduka yetu kwa sasa kama wanahitaji mzigo, wana uwezo wa kupiga simu kwenye namba ambazo zipo kwenye page zetu. Wanaweza wakahudumiwa kwa huduma ya delivery kwa wale ambao wako mikoani, na kwa wale ambao wako Dar pia wana uwezo wa kupiga simu wakaweka oda zao na pia wakahudumiwa.
Jana nilikutana na mtu mmoja akaniuliza bana, Amal Carpets nikitaka, yani yeye akitaka awe mfanya biashara kwa maana kwamba yeye aje achukue kwa jumla akauze huko sehemu ambayo labda nyie hamjafika, lakini yeye akaenda.
Yes. Yes.
Inawezekana hili?
Hili swala linawezekana kwa sababu kama nilivyokuambia awali, mzigo tunao wa kutosha.
Ha?
Mzigo upo mwingi sana. Kama wana uhitaji huo, tunawasihi tu kwamba waje ofisi zetu, either China Plaza ama Mlimani City au Aura Mall. Watembelee tu kwenye ofisi zetu, watupe taarifa zao, watuambie nini watakachokihitaji, na kwa hiyo huduma pia tutawasaidia. Hakuna kinachoshindikana kwenye upande wetu.
Anataka kuja Sabasaba unamwambiaje hapa?
Anayetaka kuja Sabasaba namwambia kwamba asikose, kwa sababu mzigo tulioshusha hapa kama unavyoona kaka ni wa kipekee kabisa, rangi za kipekee, sizes za kipekee na bei ni mseleleko.
Bei ni kitonga.
Kitonga sana.
Bwana, hebu twende tuka wasikilize na wateja ambao wamefika Amal Carpets wanazungumziaje. Bahati nzuri wakati tunatembea tembea hivi tukijua fahamu yale ambayo yanapatikana hapa Amal Carpets Sabasaba, nimekutana na mteja bwana hapa. Kwanza nimeona ana tabasamu moja kubwa sana. Nikaona hapana, lazima niongee naye. Kwa nini anatabasamu ndani ya duka la Amal Carpets ndani ya viwanja vya Sabasaba? Dada, mambo vipi? Uko mzima?
Poa mzima? Niko poa kabisa, niko fresh vizuri kabisa.
Uko poa kabisa? Umepata huduma? Kweli eh? Hem, niambie umejisikiaje na carpets zinazouzwa hapa na umechukua ukubwa gani na bei yake unaionaje?
Ni ukubwa, ni kapeti kubwa, laenea sebule yangu vizuri, latoshea na nimepata rangi ninayoitaka.
Nimekutana na mteja mwingine hapa. Kitu kizuri ambacho nimekigundua kwa brother hapa, ameambatana na mpenzi wake, wameamua kuja kuona namna gani wanaweza kupendezesha nyumba yao. Brother, mambo vipi?
Safi, niko vizuri, namshukuru Mungu.
Uko vizuri? Kwanza unazungumziaje huko hapa Amal Carpets, bidhaa zao umeziona?
Natamani kusikia maneno mawili matatu kutoka kwako.
Tangu nimeingia, cha kwanza nimevutiwa na maua ya carpet. Iko kitu cha kwanza kilichonileta. Nimeona kuna tofauti nzuri ya maua ya carpet, nikayapenda, nikamwambia mwenzangu, bwana, hebu twende tuingie tutazame. Lakini hata yeye pia binafsi amependa maua ya carpet. Lakini mimi mwenyewe ukiniambia yaliyonivutia ni haya ya 200,000. Nimependa quality, nimependa maua yake na ukubwa. Alafu kuna haya 85,000 nimeyapenda sana sana.
Kwa hapo naangalia ni lipi, rangi gani mama atachagua.
Nachagua ni lipi mama atachagua, basi naweza tukachagua kati ya 85 au ya 200,000.
Kuna mtazamaji anakutazama hapo, mwambie raha ya kuja Sabasaba kwenye banda hili la Amal Carpets.
Mimi nachoweza kumwambia ni kwamba asiache kuja, na akifika asiache kufika hapa Amal Carpets, aingie ajionee mwenyewe. Maua yako mengi, nadhani kwanza cha kwanza utafurahi kuyaona, utafurahishwa na ubora na ukubwa wa makapeti, alafu kingine bei ni kitonga.